Now, a family in Lodwar is protesting what he described as denial of justice in a fatal road accident case being handled by traffic police. The family alleges that an officer attached to the Lodwar police station colluded with the suspect, frustrating efforts to pursue justice. According to the family, their relative was hit by a lorry in Lodwar town and later died while receiving treatment in hospital. The relatives claim the manner in which investigations have been conducted has been unfair and are now demanding an impartial probe to ensure accountability.
Hapo sasa hatujui. Hapo sasa hatujui kama ni yake.
Ambayo sasa
Huyo mtu amejileta ni driver.
Simple as that.
Nilipokea simu saa 8 nikaambiwa ndugu yangu amegongwa na gari, na of which huyo ndugu yangu anaitwa David Lorukia. Maongezi ambayo nilipata kwa hiyo siku ya kwanza haingeweza kunifurahisha kwa sababu mwenye alikuwa anatuongelesha ni base commander ya Turkana County. Singeweza kusaidika. Nikakaa hiyo siku hatukusaidika, tukarudi. The following day tukarudi, tukakuja tena kwa ofisi. Tukihitaji maybe huenda ikawa anaweza kutuongelesha vizuri ili hata tukaweze kupata wenye gari waweze kuongea na sisi. But hata hiyo alitunyima hiyo right ya kuongea na watu. Akasema ya kwamba haitawezekana.
Kama familia ni kwamba tunatafuta justice ya Alpha mpaka tupate. Alpha hawezi enda suluhu kwa sababu maisha yake ni kijana mdogo, ni kijana ya miaka 33 na ako na watoto na ako na familia, na yeye ndio alikuwa anasaidiana dada yake katika hali ya familia. Kwa hivyo tunashutumu hiyo kitendo katika hii mji yetu ya Lodwar. Watu kama unafanya kazi ya chini katika hii mji wa Lodwar, hatutakubali maisha yako ikaende namna hiyo.
All right, and may justice prevail. Now, leaders from the Nyanza region